Minna, miongoni mwetu binadamu, kula yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano, mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake, yuko katika sakarati lmauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika, Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malakul mauti. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, tib nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hanibabaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe alomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku namwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake ina alama maalum, huwa namjua kisha swali, na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakuswali, huwa namwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammad we, wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguza moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu, malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema. Salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum.
Unawahusia nini vijana ambao wapo mtaani labda hawataki kufanya nusra?
Wallahi vijana ambao hawataki kufanya nusra bila shaka wanasema kama wanaogopa maisha, lakini nawaambia vijana waoe, kazi ya riziki si kazi yao. Nawaambia pia na ambao wana mke mmoja aongeze mwingine, ale na wawili aongeze watatu. Hii ndio sheria ya dini yetu ambayo ipo, kwa sababu hawa wanawake wako wengi, na kama hatukuwao hawa sisi, basi itakuwa ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana wanataka vijana waoe, waache kudoea doea tu mitaani. Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri inshallah.
Neno la mwisho la shukrani la kumalizia.
La mwisho mimi nasema kwamba nashukuru sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kaifikisha jumuiya hapa ilipofika. Wakati ilianza mwanzo ni ndogo sana, haijulikani. Sasa hivi Allah kajalia inajulikana, na muomba Allah aidumishe jumuiya inshallah. Na waita pia vile vile nawaambia Wazanzibari wote popote walipo waje kutusaidia katika jumuiya hii, kwa sababu hii jumuiya si yangu mimi wala ya Ali wala mwingine yote, bali ni ya Waislamu wote kwa jumla inshallah.
Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuelewe ya kwamba kazi ya kufanya hii ya kuwaita watu kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kazi mzito sana, lakini hii ndiyo kazi iliyoasisiwa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia akamalizia nayo kazi hii mtume wetu Muhammad sallama. Baada ya mtume wa Allah kuifanya kazi hii, yeye alipoondoka masahaba waliendeleza jambo hili. Sasa masahaba wameshaondoka, waliokuwepo ni wale wafuasi wa mtume ambao si masahaba, na wao vile vile wanao wajibu wa kuendeleza harakati hii ya dini ya Allah kuipeleka mbele, pamoja na kwamba wao wakisimama katika njia hiyo ambayo aliyopita mtume na masahaba, na wao pia yatawapata maudhi kama yale, lakini nao pia watafanyiwa kama waliofanyiwa wengine waliopita. Ikiwa ni uchawi watafanyiwa, ikiwa ni sumu pia watatiliwa, lakini wanachotakiwa wanadawa wasirejee nyuma, waelewe ya kwamba lolote ambalo limewakuta ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameshalikadiria, hawawezi kuliepuka. Ni wajibu wao wasimame katika msimamo thabiti, ni wajibu wao wawe na imani thabiti, ni wajibu wao wawe na msimamo, wasirejee nyuma katika kuipeleka dini ya Allah tabaraka wa taala mbele. Wasiwe na hofu, wasiogope lawama za wenye kulaumu, waelewe ya kwamba wao kwenye haki, na ile kufanikiwa kwenye dawa yao au kutofanikiwa, hii siyo kazi yao. Ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba na sisi sote wengine vile vile, madamu ni umati Muhammadi, tunao wajibu wa kufanya kazi ya dawa, tunao wajibu wa kuambia watu waache ambayo hayafai, tunao wajibu kuambia watu watekeleze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala apenda hayo yafanywe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyafanya anayoyapenda, na Allah tumuombe atuwezeshe kuyawacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, ndugu zangu, twaendelea kuhusiana katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kama ambavyo tunasema jambo hili ndiyo msingi wa kila kitu. Hatuna budi kila wakati tuwe tunahusiana katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa na yakini ya kwamba tukifanya hivi ndiyo twatekeleza maamrisho ya Mola subhanahu jalla waala, na tukielewa ya kwamba wale ambao wanaishi duniani na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Mola, hawa ndio ambao watafurahi yaumul qiyama, na wale ambao waishi duniani pasi na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndugu zangu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe ambao watakwenda kujuta, na ni viumbe ambao wataishi katika maisha mabaya sana yaumul qiyama. Ndugu zangu katika imani, tumesema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lengo la kuwaleta mitume katika ulimwengu huu ni kuja kufanya kazi moja tu, kazi ya kuwataka viumbe wote wamwabudie Mola mmoja, waache kufanya ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema ya kwamba jambo hili amelianza Mtume Nuhu alayhi salam mpaka akafikia mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammadi, na yeye alifanya mpaka mwisho wa uhai wake. Tukasema ya kwamba jambo hili baadaye maswahaba wakaliendeleza jambo hili.
Baada ya masahaba kuondoka na wao wakafuatia waliofuatia, lakini tukasema kiufupi ya kwamba kila aliyekuwa ni